Nilipolala usingizi alinipeleka sebleni. Akakaa jirani na mumewe. Wakawa wanaongea mambo mbalimbali huku wakikaza macho mlangoni. Mara kuna mtu alibisha hodi. Mama aliondoka na mimi kurudi chumbani. Hao watu waliobisha hodi walikuwa mafundi. Niliwasikia wakimwambia mzee awape karatasi alilonunulia lile gari. Kuna namba ya injini walitaka kuangalia, ila sijui wakafanya nini huko madukani. Basi kilipita kimya kidogo. Wakati mzee anatafuta hilo karatasi, ghafla nilimsikia akisema, "Mama yangu, mama yangu we. Panya wamefanya kazi yao. Hakuna karatasi hata moja, wamekula yote." Mama aliniacha kitandani akaenda sebleni. Niliweza kusikia mazungumzo yao wakisema, panya waliingia kwenye boksi wakala karatasi zote kwa sababu boksi lenyewe lilikuwa lina siku nyingi halijafunguliwa. Hata hivyo mama alipingana na madai ya mumewe akasema kuwa ndani ya ile nyumba hakukuwa na panya. Hao waliokula karatasi muhimu kama zile walitoka wapi? Mume alitoa wazo kuwa wafanye juu chini kutega dawa ya kuua panya. Mama alirudi chumbani kulala pamoja na mimi. Alipolala usingizi niliamka nikakaa. Nilimwangalia na kugundua yupo kwenye usingizi fofofo. Niligeuka maumbile na kuwa panya tena. Safari hii nilikwenda kuingia kwenye kabati la nguo, ambamo nikaingia kwenye koti ambalo lilikuwa na pasipoti ya kusafiria ya mzee. Niling'ata nikatoka nayo mpaka sebleni, ambako niliingia nayo kwenye lile boksi nililokula karatasi muhimu za mzee. Nilianza kuitafuna ile pasipoti. Mzee aligundua kwenye boksi kuna panya baada ya kusikia mlio wa kitu kinaliwa. Alilibeba lile boksi na mimi nikiwemo ndani. Akaenda nalo nje huku akimuita mfanyakazi wa ndani wa kiume aje na mafuta ya taa kwa lengo la kulichoma moto boksi hilo. Lakini nilitumia ujanja. Nilipenya na kuruka chini akiwa bado hajalitua chini boksi. Aliponiona nimeruka, alilitupa boksi chini na kuanza kunifukuza. Nilikimbilia sebleni na kuingia chini ya sofa, na yeye akainama kunichungulia. Nikatokea upande wa pili nikaingia chumbani kitandani na kurudi katika hali yangu ya awali. Nilimsikia mzee akimwambia yule mfanyakazi wa ndani, njoo kwenye hiki kiti kaingia humu. Mama naye alishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia kelele za mumewe. Akaenda sebleni, nilimsikia akisema, "Jamani, hawa panya wametokea wapi? Mbona zamani humu ndani kwangu hakukuwa na panya?" Mumewe akamjibu, wapo, wewe tu hujawahi kuwaona. Mimi nimemuona kabisa. Haukupita muda mrefu wakiwa wote pamoja na mimi, mzee alipokea simu. Sikuelewa alichokuwa akiongea kwenye hiyo simu, lakini ghafla mzee alisema, "Mungu wangu." Nikatega masikio kwa makini ili nisikie kitakachoongelewa hapo baada ya kuzungumza kwenye simu na kushtuka. Sio mimi tu bali hata mkewe. Alijiweka vizuri kutaka kusikia yule dereva wa daladala alimwambia nini mumewe. Nilimsikia mzee akiuliza ilitokea saa ngapi? Ilikuwaje? Sasa uko wapi? Kwa haraka niligundua kwamba lile daladala lililoondoka muda mfupi uliopita limepata ajali. Alipomaliza kuongea akamgeukia mkewe. Akapumua kwa nguvu zote kisha akaangalia chini, mke wake akamuuliza swali. Nini mume wangu? Kumetokea nini kwenye simu uliyokuwa unaongea nayo? Ndipo mzee aliposema amepigiwa simu na dereva wa daladala iliyoondoka asubuhi. Anasema alipofika Magomeni akielekea Kariakoo huku akiwa na abiria.
Lilichomoka usukani na kusababisha kushindwa kuwa barabarani na hivyo limeingia mtaroni. Mama aliruka akasema, "Mungu wangu, mkosi gani huu? Lazima tuna mkosi siku hizi. Mara gari ndogo iminoki injini, mara panya wale passport. Sasa gari halijakamilisha hata safari ya kwanza linaingia kwenye mtaro. Huu ni mkosi." Na mara akaanza kulia. Mumewe alimsihi asilie lakini haikusaidia. Aliendelea kulia ingawa sauti yake haikuwa juu. Ili kumfanya mama asilie na mimi nilianza kulia kwa sauti. Alinyanyuka akanichukua mimi. Lakini wakati huo nilijisaidia haja ndogo. Kwa hiyo ilibidi nibadilishe nguo. Lakini licha ya kutulia nilimsikia akisema kwamba katika kipindi cha siku mbili tatu nyumba yao imekuwa na pepo mchafu ambaye analeta mikosi. Akamshauri mumewe waende kanisani kuombewa. Lakini mumewe alikataa kwa kusema kuwa matatizo yao hayakuwa ya kwenda kanisani bali kwa wataalamu wa mambo ya giza, kama vile waganga wa kienyeji. Walibishana takribani nusu saa, kila mmoja akimtaka mwenzake afuate na kutaka yeye. Mwishowe mama alitoa uamuzi. Akasema kila mmoja aende na kuona kunafaa kutatua matatizo yale. Akasema yeye atakwenda kanisani na mumewe ruksa kwenda huko na kujua yeye. Mjadala uliishia hivyo. Mzee alisema lazima aende kwa mganga, kwani hata irizi yake imepotea katika mazingira ya ajabu ajabu. Niliyawaza malumbano yao, kwani niliamini yangeniumbua hasa kule ambako mama alidhamiria kwenda. Kwa mzee sikuwaza sana, kwani nilijua kuwa kama angekwenda huko asingeweza kwenda na mimi. Lakini mama lazima angenibeba tukaenda wote. Lakini nilijiuliza kwamba kama mama atakwenda na mimi atapitia njia gani, wakati wao hawataki watu wajue kama ndani ya nyumba yao kuna mtoto. Basi wakati nawaza hivyo, nilimsikia baba akimuuliza mkewe kama aliamua kwenda kanisani mimi angeniacha na nani. Mama akajibu angekwenda na mimi, kwa vile gari ambalo angelitumia liko ndani ya geti, nani angeona kwa nje? Baada ya hapo mama aliniacha chumbani, yeye akaenda jikoni kuandaa chai. Baba akaenda kuoga kwenye bafu la chumba chao. Walipoondoka wote, yule mwanamke aliingia chumbani kupitia juu ya paa la nyumba. Alinifuata na kuniambia nitoke wakati huo huo kwenda kwenye magari yote yaliyopo pale nyumbani, nikayageuze kuwa makopo, yani yasifanye kazi, yakipigwa stati yasiwake, ili kuwa safari ya mama kwenda kanisani na baba kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilimuuliza itakuwa vipi? Kwa vile muda huo kulikuwa kweupe sana, ningeonekana huko nje nikiwa panya. Akajibu mimi nitaziba usionekane. Pia angekwenda bafuni kumfanya yule mzee achelewe kutoka mpaka mimi panya nimalize shughuli zangu. Alipomaliza kunipa maelekezo alitoweka. Nilijinyosha nikageuka maumbile na kuwa panya. Nilitoka kitandani kwa kuruka mpaka chini. Kwa mwendo machale machale na wakasi, nikatokea sebleni kisha nikapita mlango mkubwa mpaka inapoegeshwa magari. Kwa kupitia matundu madogo niliingia kwenye injini ya kila gari ambamo niliharibu nyaya kwa kuzing'ata na mashine kwa kuzipapasa tu kwa mkono kisha nikarudi tena ndani. Lakini nilipofika mlangoni mama alikuwa anatoka nje akaniona. Alimuita mfanyakazi kwa jina huku akimpa maagizo kuwa atoke na fimbo kwa ajili ya kuua panya. Nilisimama na kutazamana naye. Nilikuwa natafuta njia ya kuingia lakini ilikuwa ngumu sana kwa sababu mama alisimama katikati ya mlango huku akitingisha miguu kwamba Nitakapotaka kumpita anikanyage au kunifanya kitu chochote ili kuniua. Nyumba yenyewe ilizungushiwa ukuta pande zote. Hivyo hakukuwa na sehemu ambayo ningeweza kutokea nje mpaka kwa kupanda ukuta. Kitendo ambacho kisingewezekana labda kama ningekuwa paka. Hofu yangu kuu ilikuwa kwamba kwa kuchelewa kushindwa kuingia ndani kungesababisha mzee amalize kuoga na kutoka bafuni. Ingekuwaje kama asingeniona kitandani? Mara mfanyakazi akatokea akiwa ameshika mwiko mkubwa wa kusongea ugali. Mama alimuuliza swali. Hakuna fimbo au gongo? Akajibu hakuna. Aliona kitu rahisi ni ule mwiko. Alipotokeza aliniona pale pale akaanza kunifukuza huku akitega ule mwiko tayari kwa kunipiga nao. Lengo hapo ni kuniua. Niligundua kuwa yule mwanamke wangu hakunituma pale kwa lengo la kuivuruga ile familia, ila ni kwa kuniangamiza mimi, pengine kwa mambo yake binafsi. Niliwaza hivyo kwa sababu nilimwambia ni kweupe sana ningeonekana. Lakini yeye alisema angeniziba nisionekane. Sasa mbona hakuniziba na nilikuwa katika mazingira ya kuuawa? Basi nilikimbia mpaka kwenye kona ya kuingilia ndani, lakini kwa mlango wa nyuma. Nilikuta uko wazi nilipotaka tu kuingia. Yule mfanyakazi alirusha ule mwiko ukanitangulia mbele na kupiga chini pa. Nilishtuka sana. Ikabidi nifunge breki kwa nguvu na kugeuza kidogo nikanyage. Mama naye alikuwa nyuma yake huku akisema leo ndio mwisho wake. Mara nikamsikia mzee naye akitoka na huku akiuliza, mnakimbizana na nini, panya nini? Mke wake alijibu ndio. Wale panya wanaokula vitu ndani, mmoja huyu hapa tunamuua sasa hivi. Basi nilifika mahali ilishindikana mimi kuingia ndani nikawe kichanga tena. Hivyo ili kusalimisha maisha yangu niliamua kutoka nje ya nyumba ile. Nilikwenda kuingia kwenye nyumba moja inayoangaliana na ile niliyotoka. Sababu ya kuingia kwenye nyumba hii ni kwamba hakukuwa na sehemu ambayo ningeweza kwenda nisionekane na watu. Kila sehemu ilikuwa wazi sana. Ndani ya hiyo nyumba niliingia kwenye chumba ambacho niligundua baadaye kilikuwa cha watoto baada ya kusikia harufu kali ya mkojo. Pia kilikuwa rafu kila sehemu. Niliingia kwenye kitenga ambacho kilikuwa na nguo nyingi za watoto. Nikiwa humo niliona kitenga kikibebwa na kukung'utwa nguo kikaanguka chini. Nilijikuta nikitoka na zile nguo. Kufika chini nilishangaa sana kumwona yule mwanamke ndiye alikuwa akikung'uta kile kitenga ili kumwaga nguo. Aliponiona alinirukia na kunishika. Aliniweka juu ya kitanda halafu akanishika paji la uso. Pale pale niligeuka na kwa katika hali ya utu uzima wangu akaanza kucheka sana. Alicheka huku akiniangalia. Halafu akasema kuwa yeye alishasema atanifunika, lakini mimi nilikuwa nina wasiwasi wa bure. Kabla sijamjibu nilimuuliza kama mle ndani hakuna mtu ambaye angeingia. Akasema hakuna wala nisiwe na wasiwasi. Alisema kile ni chumba cha watoto ambao kwa wakati ule walikuwa shuleni. Ndipo alipoanza kunisimulia kuwa kazi kwa yule mzee ilikuwa imekwisha baada ya kuchukua ile hirizi. Kilichokuwa kimebaki ni kuharibu yale magari yote. Lakini kwa ufundi wa kazi yake ya kichawi, mimi nisingeweza kutoka mle ndani mpaka wale watu ndio wanitoe. Kitendo ambacho kisingeweza kufanyika kwani wao walinichukulia mimi kama mtoto wao. Hivyo ili nitoke ilibidi atumie njia ile ya kutonikinga, lakini akasema kuwa alikuwa jirani yangu akihakikisha situpiwi kitu chochote ambacho kingehatarisha uhai wangu. Akasema kwa mfano ule mwiko niliotupiwa na yule mfanyakazi wa ndani, ni yeye ndiye aliyenikinga ili usinipate. Vinginevyo ulikuwa umelengwa kwenye kiuno changu.
Kiufupi nilishangaa sana kusikia hivyo. Nilimuuliza sasa wale watu watafanyaje kuhusu kichanga chao baada ya kutuniona kitandani. Akajibu kuwa yule mzee huko kwa mganga atakakokwenda hataambiwa kitu zaidi ya kujulishwa kuwa hirizi yake ilipotea kwa sababu alikiuka masharti. Lakini mtoto hata yeye mwenyewe hatasema kama hayupo. Lakini mkewe akienda kanisani ataambiwa kuwa mikosi ya ndani ya nyumba yao ilikuwa ikisababishwa na mtoto mchanga waliyemnunua njiani. Na pia ataambiwa kuwa nimerudi kwa mwenyewe kwa sababu sikuwa mtoto wa kawaida. Yule mwanamke aliendelea kuniambia kuwa baada ya yeye kuchukua hirizi ile aliyonituma, yule mzee katika kipindi cha mwezi mmoja tu mbele hatokuwa na utajiri tena kama zamani. Akasema alichokuwa anafanya sasa ni kuhakikisha kwamba ile hirizi anakwenda kuitupia ndani ya maji yanayotembea ili ishindikane kuaguliwa. Msikilizaji, mwendelezo wa simulizi hii inapatikana WhatsApp. Na kupata mwendelezo wa simulizi hii unalipia shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Kwenye M-Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 757 43 23 48 au Tigo Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Mimi naitwa Ananias Edgar.